Huyu mwamba anaitwa Jolomi. Jolomi ana asili ya Kiafrika na hapa amefika kwenye hii parking na anakutana na huyu mtoto. Huyu mtoto anapata wasiwasi mkubwa na anaogopa kumwona Jolomi, kisha anaanza kulia akiomba msaada. Anasema kwamba mama, nahitaji msaada, nimemuona jambazi. Lakini Jolomi anatabasamu na kumwambia mtoto, mimi sio jambazi, mimi naitwa Jolomi. Mtoto anazidi kupata wasiwasi na kusema hapana, wewe ni mtu mweusi, inamaanisha kwamba wewe ni jambazi. Jolomi anatabasamu akijaribu kumwelezea mtoto, lakini mama yake na mtoto anafika na kumwambia kwamba Jolomi, kaa mbali na mtoto wangu, wewe ni jambazi na unavyoonekana kabisa wewe ni muhuni tu. Lakini Jolomi anasema kwamba hivi unamfundisha nini mtoto wako? Unamfundisha ubaguzi? Jolomi anazidi kusema kwamba mimi sisikitiki kuhusu maisha yako, lakini nasikitika kuhusu maisha ya kijana mdogo. Unamfundisha nini? Unamfundisha ubaguzi? Yule mama anazidi kuwa bishi na kumwambia kwamba Jolomi, wewe ni jambazi, ona ulivyo. Kisha anaondoka na kumchukua mtoto wake. Upande wa pili huku tunamuona Jolomi akiwa ofisini na anakuja mfanyakazi mmoja, anamwambia bosi, kuna mhitaji mwingine ambaye anawania hii nafasi amefika. Bosi anamwambia kwamba hamna shida, naomba mruhusu aingie tujumuike pamoja. Inaonekana Jolomi yupo kuomba kazi hapa, na basi anaingia huyu bidada ambaye alikutana na Jolomi pale chini, walipigishana kelele, wote ni wahitaji wa hii kazi. Basi anafika pale na yule bidada anauliza, samahani imechelewa, lakini huyu ni nani? Bosi anajibu kwamba oh, samahani. Bosi anasema kwamba huyu ni mtu mwingine ambaye anawania nafasi ambayo unawania wewe, anaitwa Jolomi. Yule bidada anaomba msamaha kwa kuchelewa, kisha anamwambia bosi, nilichelewa, samahani, nimekuja na mtoto kwa sababu kuna matatizo fulani. Lakini bosi anasema hamna shida, hatuna pingamizi kwa mtoto hapa. Basi yule bidada anauliza tena swali na kusema kwamba bosi, hivi unadhani huyu anafaa katika hii nafasi? Bosi anajibu kwamba Jolomi amemaliza katika chuo kikuu cha Cambridge ambacho ni kikubwa sana katika nchi. Bidada anashangaa, lakini anakuwa amini kabisa kwamba Jolomi anachukua nafasi yake, kwani hajampenda sana. Bidada ni mbaguzi wa rangi. Wanaagana pale na bosi anaruhusu waondoke, na wote wanaondoka na wote wanakuwa wamekubaliwa katika hii kazi. Basi muda unapita, tunamuona Jolomi yupo anafanya kazi na ameshaanza majukumu yake, lakini huyu bidada anafika na kufunika laptop ya Jolomi. Jolomi anamuuliza kwamba nini ambacho nakifanya, lakini bidada anamjibu na kumwambia kwamba najua kwamba wewe unadanganya na kila kitu ambacho umekileta hapa ni feki. Najua ukweli wako wote kwamba wewe ni tapeli tu, hamna kitu cha msingi chochote unachokifanya. Lakini Jolomi anamwambia kwamba hivi, kwani usifanye maisha yako na mimi nikafanya kazi zangu? Kila mtu adili na kazi zake tu. Yule bidada atasema kwamba ukweli utajulikana, wewe ni tapeli tu, na najua hapa una mission yako. Nakwambia kwamba ukweli utajulikana muda si mrefu. Sasa najua hapa hautadumu muda mrefu na hii kazi huwezi ukaipata. Mimi ni bora kuliko wewe. Kisha bidada anaondoka, Jolomi anabaki kwa hasira na hamna kitu anafanya. Na huyu mama anakuja mpaka kwa huyu mtoto wake. Mtoto anahitaji msaada na kumwambia kwamba mama, pole umekuja unisaidie kazi zangu. Lakini mama anajibu kwamba nipo bize sana mwanangu, sasa hizi kazi tutazifanya baadaye, hebu acha kwanza sasa hivi nifanye kazi, tutadili na hizi kazi zako baadaye, sawa? Mtoto anakubali kinyonge na anaondoka. Na yule bidada akiwa amekaa pale, anageuka anamwangalia nyuma na anageuka nyuma anamwangalia Jolomi alipokaa. Jolomi ananyenyuka naye anaondoka, anaenda huko alikoelekea yule mtoto. Yule bidada anaendelea na kazi zake. Huku upande wa pili, bwana Jolomi amemfuata yule mtoto na anamfanyia kazi zote ambazo alikuwa anahitaji kufanyiwa mtoto za pale shule. Kisha anamuuliza mtoto, je, utaniogopa tena kama mwanzo? Mtoto anasema hapana, siwezi nikakuogopa tena, wewe ni mtu mwema. Basi Jolomi anamwomba mtoto agonge tano na wanagonga pale, kisha anamwambia kwamba mimi ni mtu mwema tu na mimi nina mtoto wangu, hivyo nitaenda kuonesha mtoto wangu pia tane na muwe marafiki na tutakuwa tunafurahi pamoja kama hivi. Mtoto anaenjoy sana kumfahamu Jolomi na anamuona kabisa kwamba ni mtu mwema. Kisha muda unapita. Upande wa pili, huku mama anawaza na hasira kumuona kijana wake yupo karibu na Jolomi. Ghafla anashtuliwa na mfanyakazi mwenzao, kisha anamuuliza kwamba vipi Olivia, tutakuwa pamoja katika lunch? Olivia anasema sawa, nipo tayari. Basi yule bidada anaondoka na Olivia anabaki na hapa anaanza na anaifungua kompyuta Jolomi, kisha anafungua ripoti ambayo alipewa afanye. Anakuta Jolomi kesha ifanya kazi yote.
Kaishafanya kazi yote ambayo kazi ilikuwa ni ngumu sana, itakiwa ichukue siku nzima, lakini Jolomi ikaimaliza kwa masaa 2 tu. Basi Olivia anachanganyikiwa, anasema imekuwaje hivi? Lakini ngoja nikuoneshe kwamba wewe sio kitu na uhitajiki hapa. Olivia anachukua ile ripoti na kazi anaifuta katika kompyuta Jolomi, lakini ghafla anashtuliwa na mtoto wake. Mtoto anamshtua mama, mama anashtuka na mtoto anamuuliza mama, hivi unafanya nini katika kompyuta Jolomi? Mama anaishiwa cha kujibu, kisha anamwambia kwamba naomba tucheze mchezo mtoto wangu, hii itakuwa siri yetu mimi na wewe, naomba usimwambie mtu yoyote yule. Kijana anasema sawa, amna shida. Upande wa pili, Jolomi akiwa amekaa, bosi wake anakuja na kumwambia kwamba hii inawezekana vipi Jolomi? Jolomi anakuwa elewi, anauliza bosi, unaongelea nini? Bosi anasema kazi ambayo ulikuwa unaifanya saa 6 dakika 43 nilikupatia sasa hivi haipo, naona kazi yote na ripoti yote imefutwa katika kampuni nzima. Jolomi anauliza nani kafanya hivi? Mbona mi sijafuta kazi yoyote? Ghafla anafika huyu bidada Olivia na kusema kwamba bosi, nishasema huyu mtu afai katika hii nafasi, nadhani unaweza kujionea huyu mtu sio professional kabisa, hii kazi ameidandia, amefanya vyeti feki kuingia katika hii kazi. Lakini Jolomi ananyenyuka na kusema kwamba bosi, hapana, mimi sijafanya hivyo, na hiyo saa 6 dakika 43 ambayo unaisema mi nilikuwa nipo lunch pamoja na Max ambaye ni mtoto wa yule binti. Yule binti anasema kwamba Max sijamtoa katika macho yangu siku nzima, nilikuwepo naye. Unasemaje ulikuwepo hivyo? Lakini bosi anaamua kumwita Max na kumwambia Max, hebu njoo hapa. Max anasogea mpaka pale, lakini bosi kabla hata hajamsikiliza Max anamwambia kwamba Jolomi, kazi ya leo hauna tena kazi, una masiala sana, yaani umenifanyia hasara kubwa sana. Lakini mtoto Max, mtoto wa binti, anasema mama, subiri, ona nini ambacho unamfanyia Jolomi? Jolomi mbona ni mtu mzuri tu, yaani hakuna kitu chochote kibaya anafanya. Ulisema ni mtu mbaya, ukasema ni jambazi kwa kuwa ni mweusi, lakini yeye ni mtu mwema sana na amenisaidia kazi zangu zote za shule na tulikuwa wote huu mchana wote. Na anazidi kusema kwamba Jolomi ni mtu mwema na ana mtoto pia. Aliniahidi kwamba ataenda kunitambulisha kwa mtoto wake na tutakuwa marafiki na tutacheza pamoja. Mbona ni mtu mwema tu. Mama, ulisema kwamba Jolomi ni jambazi, lakini yeye amenitafsiria na amenielewesha vyema kwamba watu hawahukumiwi kutokana na rangi zao. Jolomi ni mtu mwema mama. Kwa maneno mazito ambayo ameongea mtoto wake, mama anatia huruma kweli. Bosi anauliza tena, kwa hiyo ni nani aliyefuta hizi kazi? Mwanamke anasema kwamba ni mimi nimefuta. Bosi aamini, anasema unasemaje? Ni mimi nimefuta. Nilifanya hivyo kwa sababu nilikuwa simwamini Jolomi na nilikuwa nadhani kwamba hawezi akafanya hii kazi, na nilikuwa naona kabisa kama yeye ameforce kuingia katika hii kazi, lakini naombeni mnisamehe wote. Kisha anamwambia Jolomi, naomba nisamehe, nimekukosea sana, na baada ya haya yote najua kwamba sina kazi, hivyo naomba niseme kwamba mimi ni. Lakini bosi anamwambia kwamba Olivia anamkatisha bosi na kumwambia kwamba mimi nimekosa kazi, najua kwamba unanifukuza kazi, amna shida. Kisha Olivia anamchukua mtoto wake na kuondoka. Bibie Olivia akiwa amekata tamaa anaenda kwenye gari lake ili aondoke, na kabla hajaondoka anakuja Jolomi pamoja na bosi, wanamfuata Olivia na kumwambia kwamba Olivia, samahani, naomba usiondoke kwanza. Kisha wanasema kwamba tumegundua kwamba una kipaji kikubwa sana. Olivia anatabasamu na kusema kwamba kweli. Alafu bosi anasema kwamba nadhani kesho tutakuwa pamoja, wala usijali, usisahau kabisa swala la kufutwa kazi. Kesho saa 11 asubuhi naomba ufike kazini, tutakuwa pamoja. Olivia anafurahi sana na mtoto anafurahi sana. Jolomi pamoja na bosi wakiwa wanataka kuondoka, Olivia anamwita Jolomi na kumwambia kwamba samahani, nilikuwa nafikiria kwamba wewe pamoja na mtoto wako, mimi na Maxi tuwe pamoja, unaonaje hivyo? Kisha kijana anaomba na kumwambia kwamba tafadhali Jolomi. Jolomi anasema kwamba amna shida, tutaonana kesho. Kisha anaondoka. Mzigo unaishia hapa. Mimi naitwa DST DSTB, mzee wa takataka, na shughuli yangu ni kudondosha takataka. Usisahau kusubscribe, kuturn on notification bell ili uwe wa kwanza kupata kazi zangu zote. I love you guys.